Kampuni nyingi sasa zinawekeza katika mipango ya kuiwezesha kimaendeleo jinsia ya kike baada ya kutambua uwezo alionao mwanamke. Ni kupitia mpango huu ambapo kina dada wengi wamebobea katika nyadhifa mbalimbali kwenye kampuni ya majani chai ya Finlays. Baada ya kumwangazia Jackilne Cherono wiki iliyopita, hii leo tuko na Emma Chepkirui ambaye anapambana katika kitengo cha idara ya misitu chenye idadi kubwa ya wanaume.
Kwa majina mimi naitwa Emma Chepkirui. Ninafanya kazi ya operation, heavy plant operator kwa mashine ambayo inaitwa forwarder, na kazi yake ni ya kuleta miti ambazo zimekatwa kutoka kwa shamba hadi kwa barabara ambako nitaweza kuload ama kuziweka katika zile lori ambazo zinachukua kwa factory. Profession yangu inaitwa forestry. I did forestry, and forestry ni ile kazi technical, kazi ya kutoka nje, kazi ya kukua involved na machines na miti. So hiyo ndio ilinisukuma wakati ambazo hizi machines zilikuja hapa James Finlays, zikiwa ni zile machines mpya kabisa katika Afrika mzima, nikawa na ile interest wakisema ya kwamba wanataka wanawake wa kufunzwa hizi machines, nikawa wa kwanza na nika apply through Women Empowerment kwa James Finlays, nikapewa hiyo nafasi na nikafunzwa miaka 2, nikaweza kuhitimu. Hii imefanya kazi ikuwe rahisi. Tunaweza maliza kazi kwa muda mfupi sana.
Unapopakia malori Emma, pengine kwa siku unaweza kupakia mangapi?
Sio kila siku tuna load malori kama hivi tumeload. Sana sana ni kusukuma kuni kutoka huko ikuje kwa barabara, but unaweza pata at that day umetumiwa malori sababu ni shamba yenye inategemewa hizi kuni ziende wapi? Ziende factory. Kiwanja hii ni ile tu mmefika kama tushamaliza kuzileta miti zote hapa kwa barabara. Mngezipata miti huko zimejaa, lakini kwa siku zile kazi ni mzuri, ninaweza paka malori 18. Tatizo moja ngumu inakuanga gari ikiharibika, na nimejaribu kuona ni wapi nimeharibika, sioni. Inachukua ya kwamba nitapiga simu to the foreman and then foreman atafute mechanics wakuja kwa shamba, so inachukua muda, pata nikiwaza ama ninafanya nini kama mwanamke, lakini ni kazi. Kama mimi nimefanya miaka 5, hii kazi sio kazi ile rahisi. Wakati nilianza kazi, tulianza kwa shamba mbaya sana, sio shamba kama hii yenye iko flat, shamba ambayo imeinuka hivi. Unaambiwa usukume hii mashine, umejaza kuni hadi juu, unasukuma kwa mlima, na sio ati ni mbaya, unawekwa katika hiyo hali ndio ukue na ile moyo ngumu kabisa. Unaona kuni, unaona mashine, unasema ndaweza. Lakini katika ile mafunzo yenye tulipewa na nikaona wenzangu wakijisukuma, na mwenzangu kwanza mwenye alitangulia kwangu ni mwanamke, nikaona anafanya vyema na mimi nikafuata hapo. Hapo mwanzo walikuwa wanaona ni kama umefikiria vizuri kweli. Tulifunzwa wengi, tulifunzwa na wanaume, tulianza nao kwa hizi magari. Vile anaona unafanya unang'ang'ana kama hao, wanakukubali. Wamekuwa watu wazuri, wametusaidia. Hapo mwanzo walifikiria tutashindwa, lakini vile waliona tunajisukuma, haya wakasema hii wanawake naye wako sawa tu kama sisi.
Ni furaha yangu ya kwamba wamama wamevuma na wamama wanafanya kazi mzuri. Kuanzia 2015 tunafurahia kuona wamama wenye wameingia kwa kampuni, vile wamefanya kazi, vile nafasi yenye wamepewa na vile wamevuma katika kazi zao.
Imenipatia funzo ya kwamba kwa maisha kila kitu ni possible. Ukiwa na the right attitude, you can do anything. And the passion, unaweza fanya chochote ile yenye unafanya. Kama mwanamke, hakuna kazi yenye ni ngumu, hakuna.